Kwa hiyo hii nyama ushaichemsha na ndio iko tayari hapa.
Hapo tayari unaweza kula sasa.
Sasa Bwakila, mbona bado ina harufu ya kimbuzi mbuzi?
Ya. Kwani nyama ya nini uloleta?
Mbuzi.
Sasa unataka nuke mbwa anko.
Sweetheart.
Sema my dear.
Ah, na cha kusema mimi sasa. Eti mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Jamani Mkude una mambo, mchongo gani tena?
Wewe tuliongea jambo la faragha wewe kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Ah, vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani wewe mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho.
Uje nyumbani tufahamiane.
Ah, kufahamiana. Ah, basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude, unajua mimi nilikuwa na shida.
Huyo shida.
Nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe. My sweetheart, husband.
Hello?
Alo, we mbona ahadi zako za uongo uongo sasa?
Sikiliza Mkude.
Ah.
Unanisikia?
Na usikia useme sasa.
Unajua Mkude, mi ni mwanamke wa juu sana. I am very expensive.
Sifeso.
Sasa wewe unanipigia simu tukutane Mwananyamala, tukutane Magomeni, Tandale. Hizo sio sehemu zangu.
Aha, sehemu zako wewe wapi?
Yaani ukitaka tuzungumze ama ukutane na mimi, tafuta hoteli.
Ah. Ka. Afu ujue unajua kama mume wa mtu.